Tulipokea Mwenge wa Uhuru mkoani Shinyanga tarehe 7 ya mwezi huu. Mwenge wa Uhuru umekimbizwa katika wilaya tatu ambazo zina halmashauri 6. Kwenye halmashauri hizo mwenge umekimbizwa kilomita 802. Umezindua, umeweka mawe ya msingi na kufungua miradi 60 ambayo imekuwa na thamani ya shilingi bilioni 15.3. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kufuata kauli mbiu ya mwaka huu ambayo ni kushiriki katika viwanda ili kuinua uchumi wa nchi yetu, mkoa wetu wa Shinyanga katika mbio hizi, kiongozi wa mbio za mwenge kitaifa pamoja na wakimbizaji mwenge wenzake wameona, wameweka mawe ya msingi na kuzindua maeneo mbalimbali ambayo yametengwa kwa ajili ya viwanda, lakini wamefungua na kuweka mawe ya msingi kwenye viwanda vidogo pamoja na maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya uwekezaji kwa ajili ya viwanda. Lakini mkoa wa Shinyanga kwa kuitikia mwito wa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye swala zima la viwanda, mkoa huu kwa sasa una viwanda 81, viwanda vikubwa 18, viwanda vidogo vya kati 9 na viwanda vidogo 54. Lakini mkoa huu umeanza mchakato na tayari mashine za kufungua kiwanda cha mafuta yanayotokana na mchele na mafuta yatakayotokana na maharage ya soya, soya beans, tayari kiwanda kimeanza kufungwa na kinaendelea. Tunasubiri kiwanda hicho kianze pindi mavuno ya mwaka unaokuja yatakapoanza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ili kukabiliana na changamoto kubwa ya ugonjwa wa VVU, katika mkesha wa mbio hizi za mwenge, jumla ya wananchi 4163 walijitokeza kupima. Kati yao wanaume ni 2937 na wanawake ni 1226. Kati yao watu 84 ambao ni sawa na 2% wamegundulika kuwa na maambukizi. Lakini pia watu 309 wamegundulika kuwa na ugonjwa wa malaria kati ya watu 426 waliopima. Mkoa unaendelea kupambana na vita dhidi ya madawa ya kulevya pamoja na rushwa. Hii ni shughuli ambayo ni endelevu na tunaendelea nayo kwa mujibu wa taratibu zilizopo. Baada ya kusema hayo, sasa niseme machache kwa kiongozi wetu wa mbio za mwenge kitaifa. Ndugu kiongozi wa mbio za mwenge huu wa mwaka 2017, ndugu yetu, kijana wetu, kamanda wetu Amur, pamoja na viongozi wenzako mliofanya shughuli hii ya kitaifa. Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Shinyanga